Kukaribisha Nyamakokoto Sekondari. Hii ni miongoni mwa kata ambazo hazikuwa kabisa na shule ya sekondari kwenye halmashauri ya mji wa Bunda. Na kwa jiografia ya halmashauri ya mji wa Bunda ilivyokaa, hii shule inakwenda kufanya mageuzi. Kwa nini nasema inafanya mageuzi? Kwanza ni shule ya kwanza ambayo inakamilika ikiwa imekamilika kwa ujumla wake wote, kwamba vyumba vya madarasa, na walimu staff, lakini vile vile maabara, maktaba, jengo la ICT, vyoo vyote viko sawa sawa. Lakini yale mageuzi nilikuwa ninasema ni kwa sababu ya jiografia yetu hapa. Hii kata au hii shule ya Nyamakokoto inakwenda kutumika sio tu na kata ya Nyamakokoto pekee yake. Itatumika na watu wa kata ya Bunda Store. Mimi nakaa Bunda Store kule Ikulu kule. Lakini ukiniambia sasa hivi mtoto wangu atoke aende shule, shule iliyoko jirani ya sekondari. Pamoja na kwamba Bunda Store na shule mbili, shule ya sekondari Bunda Store na shule ya sekondari Migungani, lakini hapa ndo jirani. Lakini vile vile kata ya Bunda mjini. Kwa bahati mbaya sana kata ya Bunda mjini haina kabisa shule ya sekondari na hakuna eneo kabisa la kujenga shule ya sekondari. Na ni jirani hapa kwa sababu Bunda mjini ni hapa ng'ambo ya barabara tunakotoka. Kwa hiyo hii shule imekaa kimkakati strategically kabisa kusaidia watoto sio tu wa kata hii, lakini watoto wengi sana wa halmashauri ya mji wa Bunda hususani hapa kati ya mji. Kwa hiyo mheshimiwa, nirudie tena mimi kusema naishukuru sana kwa kweli serikali. Tulipokea milioni 470. Ni historia kwenye nchi. Mimi nishakuwa mbunge huko nyuma. Hakuna mahali nchi shule moja imewahi kupokea fedha zaidi ya milioni, yani fedha kiasi hicho milioni 470 kwa ajili ya shule moja tu peke yake. Hii kitu ambacho hakijawahi kutokea mimi tangu uhuru, mimi sikuwahi kuona. Tangu kuzaliwa kwangu niseme, sababu wakati wa uhuru sikuwepo. Kwa sisi tumepokea, tumefanyia kazi kama unavyoona, madawati, meza, hata wakati ule tulipoona kwamba fedha inataka kukata kidogo, tukasema okay, mtu angalie kitu gani cha muhimu kwa kimekamilika kwanza, ili mwezi wa kwanza watoto waweze kuingia madarasani. Ndio maana tunaona kwenye maabara kwa mfano tumemaliza zote, lakini madarasa tumekamilisha. Na tukisema tukamilishe madarasa kwa hatuna viti na meza, maana yake mwezi wa kwanza ingekuwa ni crisis nyingine. Tukasema tubane hivi tuhakikishe kwamba tumeshaleta viti na meza zote ili watu waweze kuingia madarasani. Lakini halmashauri kama ulivyosikia imetoa fedha kidogo juu tukamilishe ile jengo, ndio tulikuwa tuna wasiwasi nalo, kwa sababu bila hilo pia maana yake staffing inakuwa ni tatizo. Kwa hilo nalo linakamilika kwa hizo fedha ambazo halmashauri imetoa. Nimshukuru mwenyekiti wa halmashauri hapa na baraza lake waliridhia, pamoja na kwamba ilikuwa kwenye mpango. Kwa hiyo sisi tuko tayari kabisa hapa kupokea wanafunzi mwezi wa kwanza. Na leo ungekuja, leo umekuja kutushtukiza sababu ratiba yako ilikuwa ni kesho. Na unavyoona hapa pako kama vile pako idle, kuna mafundi wako site, ni ukweli. Kwa sababu tulikuwa tuna watu wa magereza kwa wanafanya kazi hapa. Sasa mlivyotupa hizi fedha za juzi tena kwamba tunaanza ujenzi upya wa madarasa mapya na mwezi wa kwanza watoto waingie. Tukasema baadhi ya tena tumewapa watu wa magereza tufanyie kazi kwa ajili ya ile speed. Tukawaambia ile bwana wa magereza mbona wachomoe kwanza hapo hapo, wakimbiza kwenye zile shule zingine. Kama Dr. Nchimbi tuna vyumba 10 pale wanajenga watu magereza. Ukienda shule ya Rubana headmaster yuko hapa kwa sababu shule ya jirani pia ndo anasimamia mradi. Una vyumba vingapi bwana? 9 ngapi? 10 vile vile. Na pale ni magereza wanafanya. Kwa tukasema ngoja tupeleke kwanza nguvu kule kwa sababu kazi iliyobaki hapa ni kazi ndogo ya kumalizia malizia. Kwa hiyo malengo yetu ni kwamba mpaka kufika kati ya mwezi wa 12 tutakuwa tuko tayari tumekamilisha mpaka na landscaping kama unavyoona, mpaka maua tumeotesha yameshakustawi, yameshafanyaje. Moja kwamba ni kiangazi tumenyeshea, kwa sababu tunataka mwezi wa kwanza mtu akija hapa akute kitu cha tofauti.